Kumbusha tu mambo machache kwa habari ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtumishi wa Mungu Dr. Magufuli. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yupo anazunguka mikoa mbalimbali ili kuendelea kukagua matimilizo ya ahadi ambazo wananchi waliwaahidi. Rais wetu ni mwaminifu, yote ambayo aliyasema kwa ajili yetu tayari ameanza, ameshakamilisha kuyafanya, na sasa anafanya ziara mikoa mbalimbali ili kuona namna gani zilivyotimilika. Na kwa sababu hiyo Rais Magufuli mpaka sasa yeye hata usingizi haujui, amelala, ameamka, anawaza miundombinu, ahadi na maendeleo ya Tanzania. Na tumeshuhudia mambo mengi ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya, na tumeona namna gani ambapo ametujengea heshima mimi na wewe ambao tulidharauliwa, ambao tulionewa. Watanzania wengi hatukuona thamani ya uchumi wetu. Tuliishi kama watumwa, tulisoma kama watumwa, tulipata matibabu kama watumwa, lakini leo Mheshimiwa Rais ametuondolea utumwa. Tumekuwa Watanzania wenye heshima moja. Hakuna tajiri wala maskini, hakuna fukara wala mwenye sifa, wote tumepewa heshima moja. Na kwa sababu hiyo, wewe na mimi tuna jukumu la kumwombea rais. Tuombee misafara yake, tuombee ziara zake, ili Mungu asimame aendelee kumsaidia, kumpigania. Ngoja nikwambie, kwenye nchi ya Tanzania mtumishi wa kwanza wa Mungu ni rais, rais wa nchi. Huyo ndiye mtumishi wa kwanza wa Mungu, si askofu wako wala nabii wako wala shehe wako. Mtumishi wa kwanza wa Mungu kwenye nchi ni mtawala wa nchi. Sikiliza nikwambie, leo baada ya Mheshimiwa Rais kuingia madarakani, alijua kabisa kwamba Watanzania lazima wale matunda ya nchi yao, lazima wapate matunda ya nchi yao. Leo uchumi umepanda, hospitali zinajengwa, leo tunapata matibabu kwa bei nafuu kabisa, watoto wetu wanasoma bure. Leo maji kila kona tumeyapata, ni jawabu miundombinu imejengwa, imeimarishwa. Wewe na mimi tuendelee kumwambia rais. Imeandikwa hivi, maandiko kabisa, moyo wa mfalme huwa katika mikono ya Mungu, lakini wewe na mimi tumechorwa kwenye viganja. Kuna tofauti aliyechorwa kwenye viganja, maana ni picha, lakini moyo wa rais upo wapi? Mkononi mwa Mungu, yaani moyo mwenyewe halisi. Ila wewe na mimi tumechorwa kwenye viganja vya Mungu, ila moyo wa rais upo kwenye mikono nani? Mikono ya Mungu, na Mungu mwenyewe huongoza kama macho apendavyo. Na ndio maana leo Watanzania tulilia, Watanzania tulikata tamaa, Watanzania wengine hatukusoma, wazazi wetu hawakuwa na pesa wala mali kutusomesha, lakini rais alipokuja watoto wetu leo wanasoma, mambo mengi yamebadilika. Leo barabara zinajengwa, rais wetu ametuletea heshima. Imeandikwa hivi, wenye mvi walikuwa na mamlaka juu yako, walikula nguvu zako, walikula jasho lako, wala kufurahia thamani ya wokovu wako. Ni maandiko, sio mimi. Kwa hiyo nikuombe Mtanzania mwenzangu, tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais kwa mazuri mengi aliyoyafanya. Tumeona rais wetu anapambana na ufisadi. Siku ya jana zimerudi bilioni 27. Jana Zimerudi bilioni 27. Wahujumu uchumi walioko magerezani, Mheshimiwa Rais bila kuongozwa na Mungu asingejua. Kama rais asingekuwa na Mungu asingejua kwamba kuna pesa zimekaliwa na mafisadi wahujumu uchumi, ili zirudi afanye hivi. Kwa hiyo Mungu akamwongoza, akamfunulia, akamwonyesha, baba mwanangu, siri leo, tazama gerezani wako watu ambao walimeza uchumi wa nchi yako, lazima watapike. Imeandikwa, nitakupa hazina iliyo gizani ambayo haijui. Ndipo Mungu wa mbingu na nchi akasema na rais, rais akatangaza msamaha kwamba kila mtu aliye tayari kukiri makosa na kurudisha mali na mwachia huru. Leo mabilioni mengi yamepatikana, na jana mtu mmoja karudisha bilioni 27, bilioni 27, bilioni 27. Je, kwa mazuri haya yote, kwa nini rais wetu tusimpongeze? Kwa nini tusiendelee kumwombea rais wetu? Lazima kila Mtanzania aliye mzalendo tutembee kwenye maono ya rais wetu, tumwombee familia yake, serikali yote, ili aendelee kutufanyia mambo mazuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haya ni ya kweli, wala usidanganywe kumwombea rais, viongozi, siyo siasa. Imeandikwa, nanyi waombeeni wenye mamlaka, maana wao wanakesha kwa ajili yenu, maana wao wanasumbuka kwa ajili yenu, maana wao wanateseka kwa ajili yenu. Ni wajibu wangu na wewe kumwombea rais, wakuu wa mikoa, mawaziri, wakuu wa wilaya, madiwani, wabunge. Ni wajibu wako wewe na mimi. No, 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 no. Kudanganyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Yesu la. Kwa kusema hayo, Mungu wa mbingu abariki. Unapokwenda kumbuka kumwambia rais, kumbuka kumwambia rais, rais wa nchi yako, yeye ndiye mtumishi wa Mungu, na Mungu ametuagiza tutii mamlaka. Mamlaka iliyomo madarakani, hiyo ndio Mungu ameiweka. Tunaambiwa tuitii na kuheshimu ile. Wale ni wakali, ni wapole, lazima tutii. Ni amri, wala sio ombi. Tumepewa amri. Mungu asema kwamba ashindanaye na mamlaka hushindana na agizo la Mungu, hushindana na kusudi la Mungu, hushindana na agizo la Mungu. Sasa basi, usije ukawa mmoja wao unayeshindana mamlaka alafu kalaniwa. Ardhi hii ina uwezo wa kumlani mtu, sio tu lazima kwamba eti mtu akuroge. Ardhi hii inayokanyaga wewe ina uwezo wa ukulani. Unataka kujua kama uliza wana wa Kora ilivyofunguka kwa meza. Kwa kusema hayo, mtumishi wa Mungu nikuruhusu, sababu mwenzangu ni mwalimu, acha wake kipindi. God bless you.